Hii ni Son Media TZ na hapa na kusogezea habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ipo kule nchini Misri ikiwa imeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya mwaka 2022-23. Simba wakiwa pre-season siku ya leo tarehe 23 wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya ligi daraja la pili huko nchini Misri ambayo inaitwa Al Akhdoud Club, ambapo Simba imeweza kushinda jumla ya mabao 6-0. Mabao ya Simba yamefungwa na Moses Phiri, Jonas Mkude, Meddie Kagere, Pape Ousmane Sakho akifunga mabao mawili pamoja na Erasto Nyoni akiweza kufunga bao moja. Baada ya kumalizika kwa mchezo, Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ameweza kuzungumza na hapa tupate nafasi ya kuweza kumsikia akizungumza live na Priska Kishamba, mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Sports Extra, ambapo Ahmed Ally amesema kuwa timu imeimarika, wachezaji wamekuwa na fitness na wamebakiza mechi 2 hadi 3 kuweza kukamilisha pre-season yao huko Misri, lakini pia wana mpango wa kucheza na Azam FC ambayo imetoka hapa Tanzania kwenda kule Misri kuweka kambi. Na pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na usajili wa wachezaji akisema kuwa wamebakiza wachezaji wawili kuweza kuwasajili, ambapo mchezaji mmoja tayari wameshamalizana naye na mwingine bado wanaendelea kuweza kukamilisha taratibu za usajili. Tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza Ahmed Ally.
Jumla ya idadi ya magoli 6 yamefungwa usiku wa leo. Maana yake ni kwamba timu inazidi kuelewana. Matokeo si jambo kubwa la kusherehekea katika mchezo wa leo. Kitu muhimu kikubwa katika mchezo wa leo ni kile ambacho mwalimu amewafundisha vijana wake kwa muda wa wiki moja na amekiona kimeingia. Mechi iliyopita ya kwanza dhidi ya Ismailia alisema ya kwamba ubora kwa maana ya kiufundi vijana wake wako vizuri, lakini shida ilikuwa ni fitness. Ukitazama Simba kipindi cha kwanza ilikuwa haina tofauti na Ismailia kwa sababu walikuwa na fitness sawa, lakini baada ya Simba kuchoka kipindi cha pili, fitness ikapotea, umakini ukapotea, wakawa wanapoteza mipira na kushambuliwa sana. Alichokigundua mwalimu ni kwamba anahitaji mazoezi mengi ya fitness. Kwa hiyo ndani ya wiki hii moja ameboresha hilo, na kwenye mechi ya leo hicho kimeonekana kwa sababu kipindi cha kwanza mabao mawili yamefungwa, kipindi cha pili mabao 4. Maana yake ni kwamba level ilikuwa ni ile ile kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Tumesaliwa na michezo miwili ambayo tutacheza nayo hapa hapa nchini Misri dhidi ya timu ya Al Hudud na timu ya Ohod, mambo jina ya Kiarabu hayo. Kwa hiyo ni kati ya michezo miwili mpaka mitatu ambayo tumesaliwa nayo. Kila baada ya wiki moja mwalimu anacheza mchezo mmoja. Kwa hiyo wiki inayokuja tutacheza mchezo wa tatu na wiki ya mwisho mchezo wa 4. Yani
Kuna taarifa Azam FC wameomba mechi ya kirafiki, lakini ratiba yenu kuonekana imebana. Ni kweli?
ni moja kati ya mapendekezo ambayo tuliyajadili hata ambapo ukiwa Dar es Salaam kwamba kwa kuwa wote tunakwenda Misri, basi muda ukiruhusu tutacheza mchezo mmoja wa kirafiki. Changamoto kubwa ni kwamba wao wamefikia mji mwingine El Gouna na sisi tuko mji mwingine Ismailia, ni kipande kidogo, lakini bado tutaangalia kwa sababu yote kwa yote tunaangalia watu wote wapate mechi kubwa kwa ajili ya kujitengeneza. Ukiangalia mechi ambazo tunacheza hizi, yes, timu nzuri, lakini ni timu za madaraja ya chini. Kwa hiyo kuna wakati unaweza usipate kile ambacho unakihitaji kwenye maandalizi yako. Kwa hiyo kama tunapata mechi dhidi ya Azam ambao ni washindani wetu kwenye ligi ya nyumbani, tunakuwa tumejua wapi tulipo hivi sasa.
Tumemwona Sakho amerejea kikosini bila shaka hii leo Ahmed.
Ya, Sakho amerejea majira ya mchana saa 9 akiwa na tuzo yake mfungaji goli bora la msimu. Amekuja uwanjani vile vile, mwalimu amempa dakika za kucheza na amefunga. Niseme tu kwamba furaha kwa upande wake inazidi kuendelea kwa sababu malengo ya mchezaji ni kupata mafanikio. Unapata mafanikio ya goli bora na unakuja kwenye mechi huja train na wenzio kwa muda wa siku 3, mwalimu anakupa nafasi, una score. Ni kitu kizuri kwa upande wake.
Tutarajie kutangazwa kwa nyota yoyote, kwa sababu CEO alituambia bado Simba haijamaliza usajili wake hivi sasa kwenye dirisha hili.
Yani kweli bado wachezaji wawili kuweza kuwatangaza. Mchezaji mmoja mambo yamekaa vizuri kabisa, ni swala la muda tu, na mchezaji mwingine ndo kidogo bado kuna vuta ni kuvute za hapa na pale dhidi ya timu yake. Kama mambo yakishakaa sawa sawa, na yeye vile vile tutamtangaza. Kwa hiyo wana Simba kupitia Sports Extra.
Wakae mkao wa kutulia, mipango ikishakaa sawasawa, tutaweka hadharani nyota wetu wawili ambao wamesalia kutangazwa. Niwaambie wana Simba tu ya kwamba tunaendelea vizuri vizuri sana, timu yao inazidi kuimarika pakubwa. Wataiona timu yao tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenye Simba Day.
Asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia Son Media TZ kwa ajili ya kuweza kujipatia habari mbalimbali za kimichezo. Nikusihi mtazamaji uweze kusubscribe channel hii bora ya habari za kimichezo ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka hapa.